Na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Najua kidogo kwenye ratiba yetu tumechelewa chelewa hivi. Kwa hiyo itabidi labda tusogeze ratiba kidogo kwamba tuweze kuendelea tupate somo, sababu kwenye chai tumechukua kipindi kirefu zaidi. Lakini hamna tatizo, tutaendelea tu kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu ni tamu sana, si ndio? Kwa hiyo ambao labda ni kwanza wanafika, na wakaribisha sana. Nimefurahi sana kuwa pamoja nanyi siku ya leo. Tunapitia kozi hii ya Maji ya Uzima. Tuko kwenye kitabu hichi cha tatu sasa hivi. Maji ya Uzima. Yesu ndiye ambaye alituahidi maji ya uzima. Amina. Kwa hiyo kweli neno lake ni maji ya uzima kwetu sisi, na shukuru sana kwamba mpaka sasa hivi tumepata maji mengi, tumepata kulishwa, na amini kwamba tutaendelea tukimwomba Mungu kupata zaidi. Kwa ajili ya kukumbusha, nilikuwa naweka kama sentence moja kama kukumbusho fulani kwa kila sura. Sura ya kwanza wa Yohana tunaongea swala lipi? Sura ya kwanza ya Yohana tunaongea swala gani? Nani anakumbuka? Karibu. Neno. Hapo mwanzo neno na nuru, si ndio? Kwa hiyo hii ya kwanza. Sura ya pili inaongea swala lipi? Nani anakumbuka? Watu wawili, harusi ya Kana, si ndio? Kwa hiyo tunakumbuka watu wawili, harusi ya Kana, ndio sura ya pili. Sawa sawa. Sura ya tatu, nani anakumbuka? Kuzaliwa upya. Sawa sawa. Kwa hiyo tunakumbuka kwamba katika kuzaliwa upya kawaida kuna kuamini, kuna kutubu na kuna kubatizwa. Katika kubatiza tunabatiza kwa majina matatu, si ndio? Au tunaona hii ya tatu. Au pia tunaona kwamba maisha ya Yesu kwanza kafa, kisha baada ya siku tatu kafufuka, ilikuwa maisha mapya tena. Kwa hiyo tunaona sura ya tatu inaongelea kuzaliwa upya au kuzaliwa mara ya pili. Sura ya nne tunakumbuka nini? Nani anakumbuka? Mwanamke Msamaria. Na hapo Yesu alipoongea na yule mwanamke Msamaria, aliongea masuala ya mavuno, si ndio? Ilikuwa bado miezi 4 mpaka mavuno. Sawa sawa. Nafurahi kwamba kidogo watu bado wanakumbuka. Sura ya tano. Nani ambaye ameweza kukumbuka? Sura ya tano inaongelea swala lipi? Birika, bwawa la maji Bethesda. Na katika bwawa lile lilikuwa na matao matano. Sawa sawa. Kwa matao matano ambao tunalikuta katika bwawa lile, na alikuwa mgonjwa yule ambaye alikuwepo pale miaka 38, alikuwa mgonjwa, Yesu akamponya. Katika sura ya tano. Sura ya sita inaongea kuhusu habari gani? Nani ambaye anakumbuka? Sura ya sita ni mkate. Ndio. Na mkate pamoja na samaki, si ndio? Kwa tulikumbuka mikate mitano pamoja na kitu kingine ambao tunajumlisha kwa sita, au watu wapata 5,000 walikuwa wanaume pamoja na wanawake pamoja na wengine, si ndio? Kwa tunaona kwamba tano pamoja na kitu kingine pamoja na wengine pamoja na chakula kingine inakuwa tano pamoja na kitu kingine ni sita. Tano jumlisha moja. Saba. Tumeongea swala lipi? Sura ya saba ya Yohana.
Kuna habari gani? Sawa sawa. Walibishana na Yesu kuhusu swala la Sabato, si ndio? Yesu alipanda kwenda Yerusalemu. Pale Yerusalemu walikuwepo Mayahudi pale, na walibishana kuhusu swala ya siku ya Sabato. Ilikuwa siku ya Sabato ni siku ya saba, si ndio? Na kuongeza, bado hatujazungumza hii 8. Mara nyingi mtu akitaka kuweka alama ya milele unaweza kufanya 8 ambayo imegeuzwa hivi kama hivi. Sijui hata kama nitaiweza fanya 8 ambayo imegeuzwa. Tuko ngumu, nimezoea 8 ambayo imesimama. Ukifanya 8 ambayo imegeuzwa hivi, inakuwa mara nyingi ina isharia au inakuwa inaashiria kwamba ni milele. Yesu alisema kwamba yeye kabla Ibrahim mimi niko milele na milele, si ndio? Yesu aliongea swala hilo katika sura ya 8. Pamoja na hapo, sijui kama itawasaidia kukumbuka, pale wapi Zanzibar ninapokaa mie, kuna chizi moja ambaye pale yeye anachora katika ardhi. Anachukua sijui jiti au kitu chochote, anapenda kuchora kwenye ardhi. Mara nyingi anachokichora ni 10. Yesu siku hiyo alipokuwa na katika sura ya 8 alichora kwenye ardhi. Sijui alichora namba ya 8, labda hajachora, hatujui alichora nini. Lakini tukumbuke sura ya 8 Yesu alichora kwenye ardhi na yeye ni wa milele. Sawa? Sura ya 9. Sura ya 9 inahusiana na yule kipofu. Na kwa kweli sijajua tuifananishe na 9 kivipi, lakini tunaweza kusema katika 9 ameponywa kabisa. 9 kabisa kaponywa. Kwa hiyo inaweza ikakaa akilini labda kwamba katika 9 kaponywa kabisa. Sawa? Katika 9 kaponywa kabisa yule nani kipofu, si ndio? Halafu tuongeze moja zaidi kwa siku ya leo, itakuwa ni hii ya 10. Sura ya 10 ni mchungaji mwema. Tena nilifikiria sana kwamba tutaifananishaje na mchungaji. Nilitaka tufanye hii moja ikae kama fimbo ya mchungaji. Fimbo ya mchungaji. Sawa? Na hii 10, sufuri, sufuri iweze kupata miguu hivi, iwe ni kondoo. Sawa? Sura ya 10 inahusu swala la mchungaji. Ni picha tu kwamba labda tunaweza kukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitabu cha Yohana ina sura nyingi, lakini kama inawezekana nataka tupate picha kidogo kila sura inaongelea japo swala gani. Inaweza ikatusaidia hata baadaye tunapojaribu kutafuta, kumbe mchungaji mwema yuko wapi? Sura ya 10. Yule kipofu yuko wapi? Sura ya 9. Kwa hiyo unaweza kujaribu kuihifadhi vizuri, inaweza kuwasaidia. Kwa hiyo labda tuendelee na somo letu. Leo tuko kwenye somo la 11 na 12. Kwa hiyo tunaona katika somo la 11 hapa kwanza, kuna kifo cha Lazaro. Sawa? Kifo cha Lazaro. Na kama tushaongea tayari, imekuwa ni jambo muhimu, muhimu sana ambao Yesu aliweza kuonyesha kwamba yeye ni ufufuo, si ndio? Na mwalimu wetu hapa Mathayo aliweza kutuonyesha kwamba ikiwa sisi Wakristo hatuna ufufuo, kama Yesu hajafufuka, ni kama yai lile halina kitu ndani yake, ni yai tupu ambalo halina kitu ndani yake. Kwa hiyo sisi, kama Paulo alivyosema, kama Yesu hajafufuka, sisi bado tungalimo katika dhambi zetu, inakuwa hatuna kitu kabisa. Kwa hiyo ambao labda wanajaribu kusema kwamba Yesu hajafufuka, amepaa tu mbinguni au kitu kama hivi, wanatoa ushindi ule ambao Yesu anayo, ushindi ule wa kushinda kifo. Haleluya. Leo nataka kuangalia picha ya sisi wenyewe. Sawa? Sisi wenyewe. Yesu ameshinda, na ina maana gani kwetu sisi? Unajua, katika Biblia inafananisha kifo na kifo ya kimwili, halafu kuna kifo ya kiroho. Tunakumbuka bustanini pale Adam na Hawa, kulikuwa na mti mmoja na Mungu kawaambia kwamba msiguse mti huu, si ndio? Siku utakayogusa, siku utakayokula tunda hilo, nini aliwaambia kwamba nini kitatokea? Mungu kawaambia watakapolila lile tunda watakufa. Je, Adam na Hawa walipokula siku ile walikufa? Kimwili hawajafa, lakini naamini siku hiyo wamebadilika. Wamebadilika wapi? Rohoni. Rohoni wakafa. Na neno la Mungu inatuambia kwamba sisi pia tulikuwa wafu. Nimeleta mfano mdogo hapa. Sisi tulikuwa wafu. Hapa ni mti, sijataka kuleta mfu leo, lakini hapa ni mti ambao umekauka. Tunaweza kusema mti huu ni sio mfu, lakini hauko hai tena, umekufa. Sawa. Nani hapa ambaye anaweza kufanya mti huu tena uishi, uwe mti hai? Hapana mtu hapa ambaye anaweza kufanya kitu hicho. Sisi tunapaswa kukumbuka na sisi tuko kama mti huu. Tunaweza kufungua Biblia zetu katika Waefeso. Waefeso tunakuta kwamba inasema kwamba na sisi tulikuwa ni wafu. Sisi tulikuwa ni wafu. Waefeso sura ya pili, sura ya kwanza, na halafu mtasoma mpaka sura ya mstari wa 5. Waefeso sura ya pili kuanzia katika mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme na uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama wengineo wote. Lakini Mungu, kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alitufanya kuwa hai pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaona kuna fungu la ajabu sana hapa katika neno la Mungu. Tunakuta kwamba sisi tulikuwa wafu. Tulikuwa kama mti huu, kwamba hakuna tumaini lolote, hakuna tumaini la mti huu kuishi tena. Tunakuwa sisi tulikuwa wafu, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu ametupatia njia awezi kutuhuisha tena. Sawa, tuwezi kuwa mti ulio hai.
Kwa hiyo nimeleta na mfano wa mti huu kidogo, kwa sababu hauko mtini tena, umeanza kunyauka labda, lakini ni mti ulio hai. Na jua hata mti huu kwa sababu nimeukata itakuwa kidogo ngumu uishi tena, lakini ni mfano wa mti hai. Sawa. Kupeleka mti huu uliokufa kwa mti huu ulio hai, Yesu anafanya katika roho zetu. Amina. Kwa hiyo kitu ambacho kimetufanya tuwe wafu hapa inaelezea ni dhambi. Sawa? Dhambi. Inasema katika mstari wa kwanza, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Naamini kwamba sisi sote tumewahi kutenda dhambi, eh? Tumewahi kumkosea Mwenyezi Mungu. Maana yake tumekuwa nani? Wafu kwa sababu ya makosa yetu. Kwa hiyo tukikumbuka mfano wa Lazaro. Lazaro alikuwa wapi? Kaburini, si ndio? Alikuwa ni mfu. Alikuwa siku ya nne anakuwa anatoa harufu. Ilikuwa haipendezi. Nani ambaye anapendezwa na hali hiyo? Hapana. Inakuwa ni hali ya kusikitisha. Na Yesu naye alisikitika. Sawa? Yesu kalia machozi. Na naamini kwamba hata pale tunapomwona Yesu msalabani kafia kwa ajili yetu, tunaona jinsi Yesu alivyoona hali yetu, jinsi Yesu alivyosikitika na hali yetu, ili sisi tuweze kuokolewa tuishi tena. Mimi nataka leo tupate picha hiyo. Sisi tulikuwa wafu. Sisi tulikuwa wafu. Na kama bado hatujatubu, bado hatujamwamini Yesu, bado sisi ni wafu. Amina. Kwa hiyo leo tunapata picha kwamba kumbe Yesu anaweza kutufanya tuwe hai tena, kama vile alivyofanya kwa ajili yake Lazaro. Nataka tuangalie kidogo tu pale kwenye fungu letu la somo pale kuhusu kifo cha Lazaro. Tunaona kwamba Yesu alikutana na nani? Wale dada Mariamu na Martha. Katika sura ya 11 mstari 17 inasema, basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4, na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu, kadri ya maili 2 hivi. Na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa ajili ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Tunaona imani yake. Yeye alikuwa ana imani kwamba Yesu ana nguvu, Yesu ana uwezo. Kwa hiyo Yesu kamwambia 22, lakini hata sasa najua ya kuwa yote utakayomwomba Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo, haleluya, na uzima. Yeye aniaminie mimi, hata akifa atakuwa anaishi. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa andiko hilo. Yesu ni ufufuo wetu, ufufuo wetu wa kiroho, na pia ufufuo wetu siku ya mwisho vile vile. Amen.
Kwa hiyo tukiona kwamba tulikuwa wafu kwa sababu ya makosa ya dhambi zetu, si ndio? Tulikuwa wafu. Je, leo tukitembea katika dhambi tutakuwa watu wa namna gani? Vile vile wafu. Naamini kwamba sisi tulikuwa wafu na Yesu alitufufua, lakini hatujafufuliwa kwamba tufe tena. Sawa? Hapo katika mfano huu wa Lazaro, Yesu kamfufua Lazaro. Sawa? Lakini halafu Lazaro kafa tena. Hayupo leo, au sio? Lakini hapa Yesu anasema kwamba aniaminie mimi hata akifa atakuwa anaishi. Kwa tunapofufuliwa na Yesu, Yesu anatufanya tuishi na anatufanya tuishi milele na milele. Kwa hiyo tunapofufuliwa na Yesu, nataka kutuambia kwamba tusirudi kwenye hali hii tena. Tusirudi kwenye hali ya zamani tena. Pia nataka kuangalia kile mfano au mfano ule ambao Yesu ametoa pale kuhusu Lazaro. Tunaona kwamba kwanza katika mistari wa 39 mpaka 41 inasema, Yesu akasema, liondoeni jiwe. Nataka kutuambia kwamba tukiwa katika mambo hayo lazima tuondoe jiwe, sawa? Tuondoe dhambi, tuondoe yale mambo ya kifo, tuende katika ufufuo. Anasema kwamba liondoeni lile jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku nne. Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia, nami nilijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nilisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, akiwa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache aende zake. Amina. Kwa hiyo sisi pia tunapofufuliwa, tunapowekwa hai kama mti huu, tukiwekwa hai tena, tuache hayo mambo ya dhambi, tuachane na hayo mambo yanayotufunga sisi, tusiendelee, kwa sababu ukifungwa na sanda huwezi kutembea vizuri, au sio? Kwa hiyo sisi tulikuwa wafu, Yesu ametufufua, tuache dhambi, tuache yale ambayo ni yanatuzuia, ambayo yanafanya hatuwezi kwenda. Naamini kwamba tumeelewa kitu hicho, kwamba Yesu anataka tuwe hai, tuwe watu ambao wanafuata yeye, sio ambao wamefungwa gizani. Halafu tunaweza kuingia kidogo katika somo la 12. Somo la 12 ambayo Yesu aliongelea masuala mengi. Yesu aliingia kama mfalme ambaye amepanda mwanapunda. Alituonyesha mfano mzuri wa unyenyekevu na alituonyesha pia kwamba yeye ni mfalme. Tunapenda kusema kwamba yeye ni Bwana, si ndio? Lakini je, katika maisha yetu yeye ni Bwana? Yeye anatawala? Yeye ni mfalme? Mungu atusaidie kwamba iwe kweli kwamba yeye ndiwe, yeye atakuwa ni mfalme wetu. Kwa sababu wakati mwingine tunaona watu wanasema Bwana Yesu asifiwe, wanasema kwamba Bwana Yesu ni kila kitu kwangu, lakini ukichunguza maisha yao unakuta kwamba maybe hawapo kama wanavyosema.
Badala yake wanakuwa wana bwana mwingine. Na Yesu alisema hatuwezi kutumikia mabwana wawili. Amina. Kwa Yesu ni mfalme wetu, lakini nilichotaka kuongea zaidi ni kuhusu mfano wa Mariam pale. Mariam kwanza alimuonesha Yesu upendo mkubwa sana. Tunajua kwamba Yesu alitufanyia kitu kikubwa sana, kutufufua kutoka hali hii, kutuweka katika hali inayokuwa ni hai. Mariamu alitoa kila kitu. Ilikuwa kitu alichokitoa kilikuwa na thamani kubwa sana, na ilikuwa labda sijui maisha yake yote, ilikuwa kila kitu alichokuwa nacho alimpa Yesu. Vile vile na sisi, Yesu anataka tufanye hivyo hivyo, kwamba tumpe Yesu kila kitu. Yesu hataki kwamba leo ulete fungu lako la 10 halafu huku unaishi maisha yako mwenyewe. Yesu anataka maisha yako yote. Anataka asubuhi, anataka mchana, anataka jioni. Sio kwamba Jumapili labda nitakuwa namfuata Yesu. Hapana. Inatakiwa kila siku. Inatakiwa maisha yako yote. Tunaona mfano wa Mariam vile ambaye alitoa kila kitu kwa ajili ya Bwana wake, kumuonesha shukrani zake. Nataka kuona mfano wa watu ambao walisema wanamwamini Yesu, lakini kumbe ilikuwa bado. Tunaweza kuangalia katika sura ya 12, tunaweza kuangalia hapo kwamba kumbe Mafarisayo walikuwa wanamwamini Yesu. Tukiangalia mstari wa 42 na 43. Yohana 12, 42 inasema hivi: lakini hata katika wakuu walikuwamo wengi waliomwamini, lakini kwa sababu ya Mafarisayo hawakumkiri, wasije wakatengwa na sinagogi, kwa maana walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Sawa? Je, hapa inasema kwamba Mafarisayo walimwamini Yesu? Ndio. Mafarisayo walimwamini Yesu, lakini hawakumkiri. Sawa? Je, tunapata picha kwamba hawa watu hawakutoa maisha yao yote. Kwa hiyo nataka pointi yetu ya pili iwe tutoe maisha yetu yote. Tutoe maisha yetu yote. Tusiwe kama Mafarisayo ambao wanasema tunaamini, lakini hawakumkiri kwa sababu walipenda utukufu wa wanadamu kuliko utukufu wa Mungu. Sawa? Nataka tuangalie Yesu aliongelea swala hilo katika Marko sura ya 8. Labda mtu anaweza kujiandaa tusomee sehemu hii. Marko sura ya 8 mstari wa 34 hadi 38. Sijui nani ambaye yuko tayari atusomee. Marko sura ya 8 mstari wa 34 mpaka 38. Karibu.
Akawaita mkutano pamoja na wanafunzi wake, akawaambia, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike na msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyu mtu huyu ataisalimisha. Kwa kuwa itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu hata kizazi hiki cha uzinzi na cha dhambi, Mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wa Baba yake Pamoja na malaika watakatifu.
Asante. Amina. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba kumbe Yesu anasema kwamba tunapaswa kujikana mwenyewe, au sio? Ni ile picha kwamba tutoe maisha yetu yote, tusibakishe kitu, sawa? Na halafu isitoshe kwamba anasema maana kila mtu atakayenionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha uzinzi na dhambi, mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo. Unajua, pengine ni rahisi ukiwa na watu ambao hawamwamini Yesu, unaweza ukaficha imani yako, si ndio? Ni kuona haya. Hii Yesu akasema kwamba na atakuona na wewe haya siku ya mwisho, si ndio? Kama hawa Mafarisayo tuliosoma habari zao walimwamini Yesu lakini hawakumkiri. Naamini kwamba hawa watu hatuwezi kuwakuta mbinguni kwa sababu Yesu atawaona haya, kwa sababu wao walipenda nini? Utukufu wa watu, sio utukufu wa Mungu. Kwa hiyo sisi Mungu atusaidie kwamba tutoe maisha yetu yote, tusibakishie kitu chochote. Yesu alitoa mfano mwingine kuhusu nini? Chembe cha ngano. Tukisoma katika Yohana pale mstari wa 24 anasema, amin amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Unajua chembe ni kitu kidogo sana. Nimejaribu kuchukua mbegu na hata sijui kama tunaweza kuiona pale, ni kitu kidogo sana. Kwa hiyo hii ni mbegu ya mpera au koko ya mpera. Naamini kama tukiipanda tunaweza tukapata mpera mkubwa, mti mkubwa, lakini tukiwacha kama hivi haifai kitu, si ndio? Vile vile na sisi katika maisha yetu tukibaki tu hivi tunasema maisha yangu mimi nataka kufanya kitu fulani, eh? Utafanana na mbegu kama hii, sawa? Ukikubali kutiwa katika udongo na kufa, ukitoa maisha yako yote, sawa, ndipo Yesu anaweza akutumia. Ukibaki tu hivi, nani anaona kwamba kuna kitu cha maana hapa? Hakuna, hakuna. Lakini tukiupanda na tukiiacha inakuwa, inaweza. Naona watoto kila siku wanafurahia pale kwenye mipera. Kwa hiyo hapa kuna kitu ambacho kina maana, lakini tukibakia tu kwamba chembe, hatukubali kufa kwa kujikana na kusema tamaa zangu, yani mapenzi yangu yawekwe chini ya msalaba wa Yesu Kristo, tutakuwa mfano wa chembe cha ngano, tutakuwa mfano wa mbegu ambao ni mdogo sana, hauna maana wowote. Kwa hiyo mimi nataka kuleta mfano huu kwamba sisi tuwe tayari kutoa maisha yetu yote, kwa sababu tunajua kwamba tukimwonea Yesu haya, Yesu atatuonea sisi haya. Tuna msemo katika Swahili tunasema rafiki katika dhiki ndiye rafiki. Kwa hiyo tunaona kwamba tukiwa marafiki zake Yesu katika dhiki, tunapoona watu wanamcheka Yesu, sisi tunaonyesha mimi namwamini Yesu. Hatuoni haya, sawa? Yesu atakuwa rafiki yetu. Lakini tukiwa tunakimbia huko na tunajificha huko, hatumkiri Yesu mbele ya watu, kwa sababu tunapenda utukufu wa watu, Yesu atakuwa sio rafiki yetu, atatuona na sisi haya.
kwa sababu tulimwonea yeye haya. Kwa hiyo nafikiri pointi hizi mbili zinaweza zikatosha kwa leo. Sisi tulikuwa wafu, Yesu anataka tuwe hai, tuachane na dhambi zetu, na tunapoachana na dhambi zetu kuna maisha yetu yote ambayo Yesu anadai kwetu, kama Mariamu ambaye ametoa marhamu yale ambayo yalikuwa ni ya thamani kubwa sana, alitoa haya yote kwa ajili yake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na labda kama kuna ambaye angependa kuchangia labda neno au angependa kuuliza swali, karibu. Na kama hamna tunaweza kuendelea. Kuna mmoja hapa, karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mimi nilikuwa na maswali mawili hapo kidogo katika swala la kutoa maisha yetu, sisi tumpe maisha yetu yote. Sasa sijaelewa tumpe maisha yetu yote kivipi, labda kwenda hata vitani kwa ajili yake yeye au vipi? Na la pili, katika swala la kujitoa, mfano labda kutoa mali zangu kwa ajili yake yeye, mfano labda maana hana sehemu ile kwamba nikazipeleke, naweza nikakutana naye nikampa kama gari au nyumba, naweza nikatoa nikampa, nikasema labda natoa nikampelekea mchungaji gari yangu, kwamba nasema hii natoa kwa ajili ya Mungu, lakini akawa anaiendesha yeye.
Sawa sawa.
Anasema sasa sijajua utaratibu, labda nakuwa toe kwa njia gani.
Asante sana. Swali lako ni zuri sana. Tunaposema kwamba tutoe maisha yetu kwa Yesu, Yesu je, ni maskini? Hapana. Yesu si maskini. Kwa hiyo si kwamba anahitaji pesa zetu. Tunajua kwamba Yesu alisema kwamba tuwasaidie maskini. Tunaona watu ambao wana mahitaji. Tunaona watu ambao ni wagonjwa. Kwa siku ya mwisho tutakaposimama mbele ya Mwenyezi Mungu na Yesu atakuwepo pale na kubagua, ataangalia, je, umefanya hivyo? Kwa sababu Yesu alisema kwamba ukifanya hivyo kwa yale yule mdogo, utakuwa umenifanyia mimi. Sawa? Kwa hiyo tunapotoa maisha yetu kwa ajili ya Kristo, naamini kwamba inaweza ikawa na vipengele vingi sana. Kwanza tunapaswa kuangalia mapenzi yake Yesu ni yepi. Tuachane na dhambi, tusiishi maisha ya dhambi. Hii ni sehemu moja. Tuangalie pia Yesu alitaka tufanye nini? Alitaka tuingie katika mashamba kuangalia watu ambao wanahitaji msaada wa kujua Injili na pia ambao wanahitaji msaada mwingine. Kwa hiyo tuwasaidie na watu wengine. Kwa tuishi maisha yetu kumtumikia Bwana, tuishi maisha yetu kuwatumikia watu. Nafikiri hapo itakuwa tumetoa maisha yetu. Tukiangalia, je, maisha yangu na nafanya kazi kwa kujipatia mimi mwenyewe faida au na watumikia wengine? Sijui kidogo imeeleweka. Kwa hiyo sijui hapo kuna wengine labda ambao wanasisitiza zaidi kwamba tutoe pesa, na ni vizuri kwamba tukumbuke watu wengine wenye mahitaji, lakini sio kwamba Yesu ni maskini ambaye anahitaji pesa zetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaka kusema manake
Kuna hii nani swali ya ndugu anasema kwa ajili ya kwenda vitani. Kuna watu wengine kwenye dini zingine wanaenda vitani kwa ajili ya kumpigania Mungu, lakini mimi naona kwamba kuna kujitoa kwa ajili ya kuomba Mungu, kwa ajili ya kuwaombea watu waweze kumrejea Yesu wakaokolewa, na pia kuna kujitoa labda kwa ajili ya unatoa pesa zako kwa ajili ya kusaidia ile kazi ya Mungu isonge mbele, isikwame. Kwa hiyo kuna mahitaji kama haya.
Mimi ndivyo labda nilielewa mwalimu anaongea. Asante sana.
Amina, umesema vizuri. Nimesahau swali la kwanza vile kweli. Kwenda vitani, Yesu pia ana majeshi yake. Hana haja kwamba sisi twende tumpiganie vitani, lakini kama mtumishi hapo amesema ni kweli tunaweza kutoa hata kazi zetu kuwafikisha wengine ujumbe, tunaweza kutoa na pesa zetu pia kuwafikisha watu wengine ujumbe huo. Amina. Sawa. Kwa hiyo nafikiri kwa sababu ya muda itabidi tuendelee. Najua kwamba tayari kidogo tuko muda imetukimbia, lakini tunaweza kuongeza muda kidogo karibia ile muda wa chakula cha mchana labda.